Haya, tuendelee kama nilivyokuambia, tutaungana hapa na moja kati ya wachambuzi na wafuatiliaji kuweza kuzungumza nao kutoka kule Kampala, Uganda. Lubega Emmanuel, mwandishi wa habari wa idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle kutoka akiwa kule nchini Uganda. Lubega, karibu sana. Na hapo baadaye pia tutaangalia kwa upande wa Kenya mambo jinsi yalivyokuwa. Tuambie, baada ya kushuhudia maandamano nchini Kenya, tumeona pia Uganda nako jana ilitangazwa kufanyika maandamano, yamefanyika kwa kiasi, waliopanga na waliokuwepo kwenye maandamano wamekamatwa. Sasa hivi nini kinaendelea baada ya tukio ambalo tumelishuhudia jana?
Kwa kweli asante sana, asante sana Goodluck. Hali ilivyo kwa sasa ni hali ni tulivu na angalau watu wamerejelea shughuli zao za kawaida, tofauti na ilivyokuwa hapo jana. Ile doria ama kuwepo kwa askari kwenye barabara za mji na vitongoji vingine sio kama kwa kiwango kile kilichokuwepo jana. Kwa hivyo hali ni tulivu na watu wanaendelea na shughuli zao, ila kuna tahadhari miongoni mwa vyombo vya usalama kwamba wakati wowote vijana wanaweza jitokeza wengine, manake hawakuwakamata wote, na kwa vile hili vuguvugu halina ule usimamizi ambao tungesema kwamba unanasibishwa na kundi fulani maalum ama linalojulikana na watu, basi inakuwa kwamba kijana yote yule anaweza kuwa ni mshiriki.
Tumesikia pia kwamba waliokamatwa watu zaidi ya 60 wameshikiliwa na polisi na wamefunguliwa mashtaka. Ni mashtaka gani ambayo wamefunguliwa? Kwa sababu tumeona walikuwa wanaandamana tu kupinga masuala ya rushwa na ufisadi katika taifa hilo.
Mashtaka ambayo yamefunguliwa ni kwamba wameshiriki katika mikusanyiko ama maandamano haramu ambayo hayajaidhinishwa na serikali, na kwa hivyo hiyo ni kinyume na sheria moja ambayo tunaita hapa POMA, yani sheria inayohusiana na masuala ya mikusanyiko ama na maandamano.
Na alizungumza awali Rais Museveni kwamba watakaojitokeza watakutana na moto, na kweli tumeona maandamano yamezimwa kwa namna hiyo ya mkono wa chuma. Baada ya tukio hilo, kuna tamko lolote ambalo limetoka ofisi ya rais ama kuna chochote ambacho rais amezungumza na wananchi baada ya hilo lililotokea?
Hadi sasa hakuna tamko limetokea rasmi kutoka kwenye ofisi ya rais ama kwa rais kutoka kwa rais mwenyewe, lakini angalau tukilinganisha na hapo awali jinsi walivyokamatwa hawa watu ni kwamba hawakunyanyaswa, hawakupigwa pigwa kama vile inavyokuwa katika hali zingine, lakini angalau walichukuliwa kwa heshima, wakakamatwa, wakafikishwa mbele ya mahakimu akawahukumu. Wengi wao sasa wamesukumwa rumande gerezani, na tunatarajia kwamba kuanzia leo na kesho watakuwa wakija mahakamani kujibu mashtaka. Na kwa mtazamo wa hali ilivyo, huenda wakaachiwa, manake ikaonekana kwamba vijana hao hawana makosa, ila wanaonyesha hali ilivyo na wanaonyesha kero yao, manake hasa kule walikotaka kuelekea kufanya maandamano bungeni ni eneo ama ni taasisi ambayo kwa sasa imeonekana kwamba ni chimbuko la ufisadi, kwa vile wajua bunge ndio linahusika katika kukadiria matumizi ya fedha na vile vile kufuatilia matumizi. Kwa hivyo kashfa zile ambazo zimetajwa kwa miezi mitatu hivi iliyopita ikimhusisha spika mwenyewe wa bunge, Spika Anita Among, ni hali ambayo imeanza kuleta ghadhabu na kero miongoni mwa wananchi, na hata ukikumbuka kwamba spika huyo aliwekewa vikwazo na Marekani na Uingereza kuhusiana na suala la ufisadi. Kwa hivyo ukiona kwamba vijana walioweza kuandamana hadi angalau mita 100 kutoka kwenye lango la bunge walikuwa wanasema kwamba ajiuzulu, na hata ndani ya bunge jana wabunge walishangaa kwa nini hakujitokeza waziwazi na yeye vile vile atoe kauli kuhusu hali ilivyo. Na ile kamata kamati iliyofanyika nje ya bunge walisema kwamba haifai, ilikuwa inakiuka haki za vijana hao kuandamana.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa polisi wa Uganda, kulikuwa na taarifa kwamba wabunge watatu na wengine pia wamefikishwa mahakamani wakishtakiwa kwa makosa mbalimbali na kuwekwa kizuizini. Ni kwa upande wao sasa, wao ni mashtaka gani ambayo wameshtakiwa nayo na pengine yanahusishwa kwa namna yote pia na maandamano haya ambayo yamepangwa?
Tuseme wabunge hao walikamatwa siku moja kabla, walikamatwa siku ya Jumatatu, ambapo wali kwenye ofisi za chama kikuu cha kisiasa cha upinzani, yani NUP kinachoongozwa na Bobi Wine, yani Robert Kyagulanyi, na ilionekana kwamba walikaidi agizo la polisi kutoendesha mkutano wao, kwa sababu inasemekana walikuwa wamewaalika madiwani na viongozi wengine wa chama hicho kuja kwenye makao makuu ya chama hicho, na ilionekana kwamba kutokana na polisi kwamba kile sehemu ile ni ndogo sana kuweza kuwakutanisha zaidi ya watu 1000, ndipo wakaona kwamba walikuwa pengine na hila fulani ya kuendesha pengine maandamano hayo ama kuanzisha maandamano hayo. Sasa walipokamatwa wengi wao hasa makosa ni kwamba walikaidi agizo la polisi kusambaratika, kuondoka mahala pale.
Na kwa mujibu wa kile ambacho kinasema ni kuwa watafikishwa mahakamani tena bila shaka kesho Julai 25 kwa ajili ya kusikiliza maombi yao, sivyo?
Naam. Watafikishwa, lakini hivi tunavyoona ni njia ya kudhibiti na pengine kudhibiti hali ili kusudi watu wengine watakapoona kwamba watu wanakamatwa kamatwa, basi pengine huenda itawatia hofu wasishiriki katika maandamano hayo ama hali zozote zile ambazo zinaweza kuwatia katika mashaka hayo ya kukamatwa.
Awali ulitueleza kuwa asubuhi ya leo hali ni shwari na shughuli zinaendelea. Kuna athari yoyote pengine ambayo imetokea kufuatia maandamano yaliyofanywa na baadhi hapo jana?
Pengine bali na kamata kamata, hakuna mtu ambaye ameshuhudia ama ameripoti kwamba pengine alinyanyaswa kwa njia moja au nyingine, kwa mfano kuporwa mali zake ama kupigwa na wale waandamanaji. Waandamanaji hao kwa kweli walishiriki kwa njia ya amani, waliendesha maandamano yao kwa njia ya amani na walishtukiza sehemu mbalimbali za mji ambapo polisi walikuwa hawatarajii, na ilikuwa ni ajabu sana kuona kwamba waliweza kufika mita 100 nje ya bunge na licha ya kuwa kulikuwa na vizuizi vingi sana vya kuweza vya kuwadhibiti. Lakini
Haya, Lubega, naona sauti yako imekuwa na changamoto hapa, lakini ni Lubega Emmanuel, mwandishi wa habari akiwa Kampala, Uganda, akieleza hali ilivyokuwa na mambo ambayo yametokea jana katika taifa hilo, lakini vile vile nini ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Na Hilda, tutaungana pia hapa na Profesa David Monda, mhadhiri wa vyuo vikuu mbalimbali kule nchini Marekani, ambaye yeye pia amekuwa akifuatilia kile ambacho kimekuwa kikiendelea nchini Kenya, kwa sababu haya maandamano ya vijana yameanzia Kenya. Tumeona ni kama vijana wa Uganda nao wameambukizwa, lakini wao wakiwa na hoja tofauti ya kupambana na ufisadi kwa viongozi mbalimbali wa kisiasa katika taifa hilo. Hivi karibuni, nakumbuka spika wa Uganda alikuwa na tuhuma nzito za ufisadi na ufujaji wa fedha za serikali.
Na pamoja na hayo pia kulikuwa na ripoti ambayo ilitolewa hasa juu ya maafisa wa umma na nchi hiyo pia kuorodheshwa kwenye miongoni mwa nafasi ya chini kabisa 141 kati ya nchi 180 kwenye ripoti ya shirika la Transparency International linalopinga masuala ya ufisadi.
Na ni katika siku hiyo hiyo jana, Kenya kulikuwa kuna maandamano ya kupinga masuala mbalimbali ikiwemo kubwa zaidi ni kupinga serikali ya Rais William Ruto, vijana wakizidi kusisitiza kwamba Rais Ruto ang'oke madarakani, lakini inaonekana rais aliwaudhi tena baada ya unajua awali walimshinikiza avunje baraza la mawaziri na akafanya hivyo, akavunja baraza la mawaziri. Kwanza ilianza kumshinikiza uondolee ule mswada, asisaini ule mswada wa fedha kwa mwaka wa finance bill. Akafanya kama walivyotaka. Baadaye wakataka avunje serikali, avunje baraza la mawaziri, akavunja baraza la mawaziri.
Akavunja.
Baada ya siku kadhaa Akateua mawaziri wengine 11 kwa kuanzia,
6 kati yao walirejeshwa na 4 ndio walikuwa wapya.
akawarejesha wale wale, ikiwa marafiki zake wawili, Aden Duale ambaye alimteua kuwa waziri wa ulinzi licha ya kwamba jana kambadilishia wizara na kushughulikia masuala ya mazingira na misitu na kadhalika.
Awali alirejea katika ile ile nafasi aliyokuwa nayo.
Yes, lakini pia Profesa Kithure Kindiki. Hebu tuungane na Profesa David Monda naye pia atupe uchambuzi kwa kile ambacho kimetokea jana. Profesa, kile ambacho vijana, asilimia kubwa ya matakwa ya vijana Rais Ruto amezingatia, kwa maana ya kwamba kuondoa ule mswada, kuvunja baraza la mawaziri, lakini bado wanazidi kumsakama. Shida ni nini hasa?
Shida ni kwamba kihalisia vijana wanaona ya kwamba hawa mawaziri wengi ambao waliwatoa mara ya kwanza akawarudisha tena kazi. Mawaziri hawa wengi wao walikuwa na kashfa za ufisadi, walikuwa na shuku kubwa kwa utendakazi wao, na pia ni kama ilionekana kujaribu kubadilisha baraza la mawaziri ni kama alikuwa anawachezea akili, manake aliwaondoa alafu wale wale tu ambao walikuwa wakilalamikiwa na umma tena ni kama akawarudisha. Lakini pia ndugu Goodluck, usisahau ya kwamba haya maandamano ya Gen Z sio tu kwa sababu ya baraza la mawaziri, sio tu kwa sababu ya uongozi butu wa Rais Ruto, ni kihalisia mwamko mpya wa kitaifa ya kwamba Wakenya wanasema karibu robo ya bajeti ya Kenya kila mwaka ilinukuliwa na rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta inaibwa, ya kwamba hawa mawaziri wanaishi maisha za kianasa. Lakini la tatu ni kwamba hii mikopo tunatoa kwenye mashirika kama IMF, hakuna ule uwazi, hakuna kule kuwajibika kwa mikopo hii. Wakenya hawajui inachukuliwa kwa niaba gani, kwa kiwango kipi cha riba, kwa mazingira gani. Halafu pia kumalizia, lazima tusahau ya kwamba kumekuwa na ukatili wa polisi wakikabiliana na hao waandamanaji, wengi wao ambao wanaandamana kwa amani, wengi wao wanatekwa, wengi wao wanauawa. Wakati huu zaidi ya waandamanaji 50 wameuawa na zaidi ya watu 300 kujeruhiwa. Kwa hivyo tusiangazie tu mawaziri, manake unaweza kubadilisha mawaziri na bado unapora mali na rasilimali za umma. Haki za kibinadamu pia hazitiliwi maanani.
Sawa sawa Prof. Sasa ni kitu gani ambacho rais atafanya sasa? Maanake ni kwamba kila anachofanya bado hawa vijana hawaridhiki.
Unajua Kenya ni demokrasia taifa ya kiajabu. Hata ukiangazia kikanda, sijadhani kuna taifa lingine Afrika ambalo mambo haya yanaweza kufanyika na taifa liendelee. Mimi nadhani Rais Ruto angeacha kiburi, manake ni kama anataka kuongoza vile Museveni anaongoza kule Uganda, ya kwamba jeshi iko nyuma yake, polisi iko nyuma yake, anaongoza taifa kama mfalme. Lakini Kenya hususan ukiangazia na hawa Gen Z, ukiangazia na ule muungano ya mashirika yasiyo ya serikali, ukiangazia na ile diaspora ya watu ambao wamesoma na wanajua hali mwafaka wa utendakazi, lazima rais, wanasema shuka Zakayo, ashuke mtini, aje na wananchi aongee nao. Mimi nadhania kumalizia, lazima kuwa na uwiano na sera za Rais Ruto za nje na za ndani.
Lakini profesa, rais ashuke aongee nao vipi tena? Kwa sababu amefanya hivyo, ameanzisha program ya engagement, ameongea nao kwenye mtandao, kwenye ile wanaita space, ameongea nao kwenye mitandao ya kijamii, amewaita, amesema wawakilishi wa vijana waje wazungumze, amesema hata kwenye baraza la mawaziri wampe mapendekezo ni waziri gani ateuliwe.
Sasa anatakiwa aongee nao kwa namna gani ambayo wananchi wao wataridhika? Maanake inaonekana kila anachofanya inaonekana si bora kwa wananchi.
Pengine tungetofautiana pale kwa sababu huwezi kuwa unasema unaongea na waandamanaji na huku kuna polisi wanawateka hao waandamanaji wanaoandamana. Huwezi kuwa unasema unaongea na waandamanaji na huku waandamanaji wanauawa tu kiholela. Huwezi kuwa unasema unaongea na waandamanaji kwenye X Spaces na huku kuna polisi batili, hawaonyeshi nambari zao za polisi, wanatumia risasi kali, wanafiatulia waandamanaji risasi kiholela.
Yeah, so tunapambana kabisa.
Mimi ningedhani angeweza, la kwanza ni ile njia ambayo anaongea na hao waandamanaji. Wakati mwingine siku moja anasema anaongea nao kwa sauti ambayo ni ya uwiano, siku nyingine anajitokeza kama dikteta. Kwa hivyo ile sauti yake ya kuongea na umma tena lazima atulize boli, atulize makali ya sauti. La pili ni kwamba lazima hawa polisi ambao waliua waandamanaji kiholela wawajibike. Wanajulikana, picha zao zipo mtandaoni, na wanatumia risasi kali tu kuua waandamanaji. Hata shirika la kuweza kuchunguza kazi ya shirika huru IPOA cha kuweza kuchunguza maafa ya waandamanaji pia wanasema wanatishwa. Serikali haitaki kujaribu kuwajibika kwa hivi vifo vya waandamanaji. Kwa hivyo sio sawa kusema Rais Ruto amewajibika. Hajawajibika kamwe. La muhimu pia ni kwamba tusahau ya kwamba yeye alitoa ahadi nyingi kwa Wakenya. Atapunguza gharama ya maisha. Alisema ya kwamba ataongoza serikali itakayeheshimu haki za kibinadamu. Kutekwa kwa waandamanaji itakoma vile ilikuwa kwenye serikali ya Ruto. Ataacha kutumia polisi vibaya. Lakini la tatu pia, sera zake za nje haziingiliani na sera za taifa. Kwa mfano, Kenya inatuma polisi Haiti, alafu hapo nyumbani tumeshindwa kudhibiti hali ya amani. Tunaisha KDF, tunaita jeshi kuja kusaidia kulinda amani. Ni kama hakuna mwingiliano pale. Wakenya pia wamekasirika ya kwamba ni kama anatumiwa kama kibaraka cha Marekani kwa sera zote tu, Marekani ikisema Kenya ipo. Kwa hivyo ni mori na ni wimbi kali. Na mimi nitakwambia ndugu Goodluck, Rais Ruto asipojichunga, huu utakuwa muhula wake wa kwanza peke yake, na pengine hatamaliza muhula huu wake wa uongozi. Manake Wakenya wote kote ukipima wamekasirika tena sana.
Sasa Profesa, hao wote unawapimaje? Kwa sababu hayo ni maoni yako. Kuna wengine tumeona kwa mfano kama jana kulikuwa kuna pro government maandamano ya wanaounga mkono serikali tumeyaona. Sasa wewe unasema wote.
Mimi nasema nimeona, lakini kweli ndugu Goodluck, mtu anasema ni pro government, ni maandamano ya serikali. Ni kama hawa vijana ambao wanaandamana kuunga serikali wamefadhiliwa na serikali ile ile. Gen Z wakiandamana kwa amani wanachapwa na vitoa machozi na unyama wa polisi. Hawa waandamanaji wa serikali ni kama wanasindikizwa na hawa polisi hawatendei chochote.
Lakini
Kwa hivyo ni kama ni sarakasi.
Profesa, ndo hawa waandamanaji ambao waliingilia maeneo ya bunge wakavunja vunja vitu. Kwa nini hilo hamlikemei? Au nyie hao kwa hilo inaonekana ni sawa, wakifanya kosa waandamanaji alizungumzwa, lakini wakifanya polisi ni sawa, tuzungumze makosa ya polisi, lakini vipi kuhusu yale ambayo watu ambao wanatumia mgongo wa maandamano kwa mfano kuvunja properties, kuvunja rasilimali, na wengine tumeona wengine wanavunja maduka ya watu, wanaharibu, wanachoma moto vitu vya watu. Vipi kuhusu hilo?
Hapo ni kweli, na kama mwandamanaji yeyote wa Gen Z, mwandamanaji halali, mwandamanaji wa Gen Z anayejiunga kwenye maandamano haya akivunja biashara za mtu au akivunja mlango wa bunge aende pale kufanya porojo zake, basi lazima serikali iwajibike, mkondo wa sheria ufuatwe, manake kikatiba maandamano yanakubalika. Lakini pia nisisite kusema hivi ya kwamba hata kule kuchomwa kwa bunge, serikali imekataa kufanya uchunguzi. Kuna dhana ya kwamba pengine ni eneo ya kitengo cha polisi ambacho kilitumiwa ili kuwachafulia jina hawa waandamanaji. Kuna shuku pia na kuna ripoti kwenye mitandao tu ambapo waandamanaji wanalipwa kwenye magari yasiyojulikana, magari ya pleti butu, wanapewa pesa hawa vijana wa bodaboda wanalipwa, halafu wale wale wanapewa pesa kutoka haya magari bandia yasiyojulikana, ndio wanaenda kubomoa na kuchoma biashara. Kwa hivyo dhana hii na mitindo hii ya serikali sio tu ya kwamba imefanywa wakati huu na serikali ya William Ruto, kaka Goodluck. Ilikuwa ikifanywa na serikali ya Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki na hata serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sisemi ya kwamba nashutumu serikali peke yake. Wale waandamanaji wakionekana ya kwamba wamekiuka katiba au kuvunja sheria, mbona wasichukuliwe hatua, wapelekwe mahakamani?
Sawa.
Mbona wanatekwa nyara? Mbona wanauawa kiholela? Kama serikali inataka kuwajibika, ifuate mikondo ya kisheria, lakini wakati huu inaonekana serikali imetishwa sana na inaua hawa waandamanaji, na hivyo sio vyema.
Sawa. Naam.
Kufahamu nini sasa tiba ya kudumu ya haya yote, lakini tuelekee kule nchini Kenya. Mmoja kati ya wafuatiliaji pia wa haya ambayo yanaendelea, Edwin Kegoli, atufahamishe zaidi kuhusiana na yale ambayo yanajiri.
Naye amekuwa mwandamanaji pia.
Kegoli, habari za hapo na hali ikoje asubuhi ya leo?
Asante. Hali iko shwari hapa Nairobi baada ya maandamano ambayo tulishuhudia jana katika baadhi ya maeneo katika jiji la Nairobi na vile vile katika miji mingine kwenye taifa la Kenya.
Na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa? Jana tulishuhudia pia idadi ya wale ambao wamekuwa wakiandamana wakiendelea. Sijui kama pia wakati huu umeshiriki.
Huu ni mchakato ambao unahusisha Wakenya wengi, na Wakenya wanapigania uongozi mwema, wanapigania viongozi ambao wanawajibika na wana maadili katika maswala ya kuendesha maswala ya umma. Na kile ambacho tunasema ni kwamba si tu kujitokeza, bali kuweza kusimama katika njia ambayo inasaidia kujenga ruwaza ya taifa, kuweza kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa na viongozi wanawajibika kulingana na wadhifa waliopewa kuweza kutumikia wananchi.
Lakini maswali ni mengi kwa baadhi. Labda tulishuhudia baadhi ya madai ambayo yalikuwepo kwa waandamanaji yakiwa yamefanyiwa kazi na hatua hizo, kama vile kuondosha ama kusitisha ile bila ambayo ilikuwa imepitishwa na bunge na hata pia kuvunja baraza na tumeshuhudia baraza hili jipya ambalo idadi ya wabunge takriban 6 walirudishwa, 4 wakiwa ni wapya. Kegoli, pengine utuweke wazi ama bayana ya madai gani hasa ambayo bado yameonekana kukiuka kile ambacho mmekuwa mkidai.
Waandamanaji walikuwa wanataka baraza la mawaziri liweze kuvunjwa na si baadhi yao waweze kurejeshwa wakati rais anateua baraza jipya. Hilo ni suala ambalo Wakenya wanaona kwamba rais Kaidi jinsi waandamanaji walivyokuwa wanataka, na wamesema kwamba hao si Wakenya pekee yao ambao wanaweza shikilia wadhifa wa uwaziri, na kuna Wakenya ambao wana tajriba na wanahitimu, na rais lazima aweze kupanua mipaka yake ili aweze kuwaweka Wakenya wapya ambao wana maadili mema katika masuala ya uongozi na utawala. Na hili ni swala ambalo pia limeibua hisia si haba, kwa maana sasa ingawaje mchakato mzima sasa umeelekea bungeni. Hapo jana tulimwona spika wa bunge Dr. Moses Wetangula akiweza kutaja majina ambayo rais alikuwa ametaja hapo awali. Ingawaje kulikuwa ilidhihirika kwamba kulikuwa na mabadiliko kidogo, lakini sasa tutaona wakati ambapo wabunge watakuwa wanapiga msasa hawa mawaziri, tuone kama wanaweza kukubaliwa au waandamanaji wataendelea kukataa na italeta hisia kinzani vile vile.
Amefungua mlango kusikiliza maoni ya ni watu gani hasa ambao mngependa wakae katika nafasi hizo, lakini imeonekana hapati ushirikiano wa moja kwa moja. Kwa nini?
Naam, wananchi wanasema kwamba rais hajadhihirisha nia njema. Rais anatenda mambo jinsi anavyotaka yeye mwenyewe na kukaidi maoni na matakwa ya Wakenya wengi, na hii ndilo swala ambalo linaleta mtafaruku ama tofauti kati yake na wananchi, kwa maana ukimtazama rais katika hafla za anazoenda kuhutubia, tuseme kama Jumapili ama katika maeneo mengine, unapata kwamba anadhihirisha ule ubabe, na wananchi wanasema kwamba sisi ndio tuliokupa mamlaka ama uongozi ambao unao, haifai uweze kutuongelesha katika muktadha ama tone ambayo inadhihirisha kiburi ama ujeuri, na ni rais aweze kupata ushauri mwafaka wakati huu. Wahitaji busara, sio kujipiga kifua na kuonyesha kwamba ana asasi ambazo zaweza kumlinda yeye. But kwa maana ukitazama katika katiba ya Kenya sema kwamba mamlaka yote yako na wananchi, na wananchi hawa wanaweza kudhihirisha mamlaka haya kupitia kwa wao wenyewe au kwa viongozi ambao wamewapatia. Ni rais aweze kupata washauri ambao wanaweza kumsaidia kuweza kupita katika wimbi ambalo ana, kwa sababu huenda likaweza kutikisa uongozi wake kwa kiasi cha haja.
Lakini sisi ambao tuko, unajua nyinyi ambao mko Kenya, nyinyi mnaifahamu nchi yenu zaidi, lakini ambao tuko nje na ile ambayo pia nimekuwa nikimuuliza profesa ambaye kimsingi naye ni Mkenya, kwamba tunaona ni kama rais anajitahidi kufanya kila analoweza, lakini ni kama nyie hamridhiki, kwa sababu hoja ya kwanza mlioanza nayo ambayo mliandamana kwayo ilikuwa ni kupinga mswada wa fedha. Rais akauondoa ule mswada wa kusaini. Mkataka avunje baraza la mawaziri, akavunja baraza la mawaziri. Mkataka aje azungumze na wananchi, akawaambia mimi niko tayari, njooni tuzungumze. Ameingia hadi huko kwenye mitandao, amezungumza kwenye mitandao huko na sehemu zote. Nini ambacho mnakihitaji? Hamuoni kwamba mnafanya nchi sasa isitawalike? Na kama mnataka ang'oke au mnatengeneza mazingira kama hayo, hamuoni kwamba mnatengeneza mazingira ya pengine inaweza ikatokea rais akang'olewa, jeshi likachukua nchi, alafu mkawa sasa kama zile nchi ambazo jeshi linashika dola na hapo kunakuwa hakuna demokrasia tena. Maanake ni kwamba mna demokrasia mnaitumia sasa kufanya nchi isitawalike. Biashara zimefungwa, biashara hazifanyiki kwa kipindi kirefu, na mali zimeharibika, uchumi pia umeathirika. Ni kitu gani hasa hasa ambacho mnataka akifanye mridhike? Kwa sababu ni kama yeye mwenyewe amekuwa akijitahidi kuweka mambo sawa.
Naam, good luck. Swali zito hilo na swali nzuri. Jambo la kwanza, wananchi walikataa mswada wa fedha. Serikali ilionekana kujipiga kifua na kusema kwamba mswada huu utapita, Wakenya wapende wasipende. Ujeuri huu na kiburi ndiyo iliyowaghadhabisha Wakenya hadi wakaanza kwenda katika masuala ya maandamano. Na wakati ambapo serikali iliona wananchi hawa wanaendelea kuwa na mori, Ilibidi rais katika dakika ya mwisho kabisa aweze kutoa mswada ule, kwa maana walikuwa wanataka walete mageuzi ama marekebisho katika mswada, lakini wananchi wakasema uondoe kikamilifu, na serikali ikaondoa. Wakati ambapo serikali inaondoa, tayari mchakato ulikuwa ushabadilika, kwa maana rais alikuwa amedhihirika ama alikuwa amedhihirisha kiburi na vile vile kutoambilika. Na sasa wananchi wakasema kwamba ikiwa sisi ndio tuliokupatia mamlaka, basi tunataka ung'atuke mamlakani. Na wakati ambapo mchakato huu mzima unapoendelea, napata wananchi wanasema kwamba rais ameshindwa kudhibiti taifa katika masuala ya ufisadi, katika masuala ya uongozi bora, na hivi basi wanaona kwamba itakuwa vyema akiweza kung'atuka mamlakani.
Lakini wakati Kigoli, wakati mnafikiria rais kung'atuka madarakani, mnafikiria ni nani atashika nafasi hiyo?
Na wakati ambapo
Okay, sawa. Kwa mujibu wa katiba atakuwa ni naibu rais, sio?
Naam.
Na kama atakuwa ni naibu rais, mnadhani yeye ndio sasa atakuwa mtu sahihi katika nafasi hiyo ya juu, kwa maana ya kwamba kuwapa kile mnachokitaka?
Naam, Profesa David Monda ataweza kukuambia kwamba kama rais hayupo, naibu wake atachukua. Kama naibu wake hayuko, basi kuna spika wa bunge ambaye atachukua katika muda wa siku 60 ambapo uchaguzi mpya utaitishwa. Hamna niseme pengo katika katiba yetu ambayo tutasema kwamba kutakuwa na constitutional crisis, kwa maana kila step inakuwa katika katiba. Kama rais hayupo, naibu wake. Kama naibu wake hayupo, basi spika wa bunge, ambapo tutarejea katika uchaguzi na Kenya waweze kujitawala. Na katika suala la kutengeneza taifa likose kuwa na udhabiti ama udhibiti vile vile, ni kwamba Wakenya wanataka uongozi bora. Wakenya wanataka uchumi uweze kukua kwa kiasi ambacho kinaweza kusaidia vijana ambao wanatoka katika vyuo vikuu na vyuo anuwai kuweza kupata ajira ama kupata environment ambayo itawawezesha kuanzisha biashara. Lakini serikali hii imekuwa katika njia ambayo inaongeza ushuru kila uchao bila kuzingatia kama vigezo vya uchumi ama misingi ya uchumi iko thabiti kuweza kusitiri maswala ya ushuru ambayo inayotoza. Hivi kwamba wananchi wanasema rais anakimbia mbio zake yeye mwenyewe bila kuzingatia kama uchumi uko na udhabiti wa kuweza kuwezesha wananchi kujikimu au la. Hivi basi wanasema rais lazima ang'atuke mamlakani na hakutakuwa na any constitutional crisis, kwa maana kila mchakato uko katika katiba ya Kenya na hakuna swala ama mahali popote jeshi itaingilia kuweza kuchukua udhibiti wa taifa.
Sasa ikiwa sasa rais mwenyewe hataki kujiuzulu, bado mtaendelea mtamng'oa? Kwa sababu kuna wakati msema mtamng'oa, maanake mkimng'oa hiyo ni mapinduzi, sio?
Goodluck, nikiweza kuchangia pale, rais sio mfalme, sio yeye kuamua ang'oleke ama asing'oleke. Udhibiti na uongozi wote wa kikatiba uko kwenye mikono ya raia. Kwa hivyo rais kupenda kwake kung'atuka au kutong'atuka sio hoja. Kikatiba, katiba lazima ifuatwe. La pili, pia tusahau ya kwamba kwenye mataifa jirani sana sana kuna hii dhana ya kwamba chama tawala lazima iendelee miaka mikaka, na iking'atuka basi serikali au taifa itasambaratika.
Lakini Profesa, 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 Profesa,
Mimi sidhani hivi ni sawa. Lazima tuzingatie hoja na mwelekeo wa kikatiba. Hilo ndilo hoja.
Profesa, Profesa, na mimi hoja yangu ni kwamba huyu rais hajajiweka pale, amechaguliwa na amepewa kipindi cha miaka 5. Hiyo kwa kitaalamu naita social contract. Mmempa mkataba wa kuwatumikia Wakenya miaka 5. Swala la yeye kujiuzulu liko ndani ya utashi wake, ni discretion yake. Maanake ni kwamba hata asipojiuzulu hajavunja katiba. Ndio nachouliza kwamba kama mmemshinikiza ajiuzulu na hajataka kujiuzulu na bado vijana wanang'ang'ania, wanataka kuingia Ikulu kumng'oa, hayo ni mapinduzi. Je, mko tayari kwa ajili ya hayo mapinduzi?
Ndiposa pia natofautiana na wewe kaka Goodluck kusema hivi, kihalisia unapoangazia katiba, kweli kuna ile social contract tunasema kati ya wanaotawaliwa na wanaotawala. Lakini swali ni hili, pale ambapo wanaotawaliwa Wasipomtaka anayewatawala kuendelea, kipi kifanyike? Kama wananchi kwa ujumla wamekosa imani na serikali, kama serikali inawaua raia wale walimpatia mamlaka kiholela, polisi wanawaua na kuwateka nyara raia. Kama kati ya hawa mawaziri sita, wale wao wana kesi ya ufisadi. Profesa Kindiki kwa mfano ndiye anayesimamia usalama wa ndani, polisi wake ndio wanaua watu kiholela. Huyu waziri Chirchir amekuwa na kashfa nyingi tu za uporaji wa mali ya umma kwa njia ya ajabu. Huyu mteuliwa Miano wa kuwa kulinda utawala bora, kulinda mahakama, yeye hajafanya kazi kama wakili zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo Wakenya wanajiuliza, je, watu unaowateua kweli, mbona unawateua mawaziri butu? Mbona unawateua wale ambao wanatuua? Kwa hiyo kweli sisi tulipatia kura kwenye ile social contract Goodluck unasema, lakini hiyo social contract haidumu miaka 100, haidumu miaka mikaka, na sio UDA ambayo ni chama tawala kikatiba kuongoza Kenya milele. Kama imeshindwa kazi, kama umma kwa njia yao, sauti yao, umma ndio inayoongoza serikali. Wana haja ya kuandamana, wana hoja za kuzitetea. Kama serikali ya Ruto imeonekana bayana ya kwamba imepoteza imani ya umma, lazima kikatiba rais ajiweke tena kwa debe, aseme kweli nimekosea hivi hivi, kweli kuna maandamano, wacha nivunje serikali. Nikitaka kuendelea kuongoza vile unasema kaka Goodluck, nirudi kwa debe, niombe wananchi tena upya. Lakini swala hili Afrika la kusema lazima tuwe na viongozi mkono chuma, bila kuwa na miundombinu au taaluma thabiti, ni swala nyeti na ni swala lazima lijadiliwe. Tunataka miundombinu thabiti ya uongozi na sio madikteta.
Lakini Profesa, vipi kuhusu kutumia vyombo vya kikatiba? Kwa sababu tunafahamu chombo ambacho kinaweza kikamwajibisha rais ni bunge. Kwa nini vyombo vya kikatiba hatutaki tena kuvitumia? Tunataka mitaa ndio itumike, watu watumie. Inakuwa sasa hakuna maana ya wananchi kuchagua wawakilishi wao waende wakawakilishe katika bunge. Kama rais anakuwa hazingatia yale ambayo wananchi wanayataka, maanake bunge ndio likitakiwa limshinikize ama limpigie, liweke utaratibu wa kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye ama limshinikize ajiuzulu. Kwa nini vyombo hivi vya uwakilishi wa wananchi vya kikatiba havitumiki? Badala yake ni huko mitaani ambako tumeshuhudia vurugu na watu kuuawa kama unavyosema.
Umeuliza swali nyeti na nitajibu swali hilo kwa njia hii. Na naangazia Kenya, sijui Tanzania, Uganda, sijui iko vipi, lakini najua falsafa ya kikatiba ni ile ile. Wananchi wanafanya ile social contract ile ulisema. Kwa mfano niseme Goodluck Paul awe mjumbe wangu, Goodluck Paul awe rais wangu, nampatia wadhifa huo kupitia debe. Lakini pia katiba ya Kenya inahakikisha ya kwamba umma pia lazima iwajibike kwa ule mswada wa uongozi. Kwa hivyo tukimteua Goodluck Paul kama mjumbe, mle mle pia kuna vipengele ambavyo Goodluck Paul lazima awajibike na umma kabla kupitisha miswada. Wanielewa? Kwa hivyo wewe ni mwakilishi wetu, lakini pale pale kabla upitishe miswada kuna mifumo ya kikatiba kwenye katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ambapo wanaita ile public participation, ya kwamba umma kama wanaandamana hawataki mswada fulani kwa wingi, mbona mjumbe Goodluck ajipige kifua kama dikteta aseme liwe liwalo, mimi nitapitisha, mtalipa kodi. Kwa hivyo lazima tuangazie katiba ya Kenya kwa njia hizo mbili.
Kuna pale ambapo ile social contract inakubali mjumbe kutuwakilisha, lakini pale pale hata kama tuna wajumbe wa kutuwakilisha, lakini pia raia pia wanaongoza taifa kwenye misingi pia ya kikatiba pale ambapo wanawajibika.
Sawa.
Na lazima sheria kabla zipitishwe, wananchi wawasilishwe, na kuandamana ni haki yao, na lazima waendelee kuandamana wakipenda.
Aha. Sawa.
Kikatiba imekubalika Kenya, sijui kwa mataifa mengine iko vipi.
Sawa. Sawa Profesa, tumalizie sasa kwa dakika moja moja. Nyie ndo uzuri ni kwamba nyie ndo wa Kenya na nyie ndo wenye nchi yenu. Mnadhani nini kifanyike sasa ili kuweka utulivu katika nchi? Kwa sababu nchi inapokosa utulivu pia shughuli za kila siku za wananchi zinatatizika, lakini pia hata uchumi pia nao unasimama, unakuwa kwenye standstill, wanasema hivyo wazungu, ni kama foleni hivi inakuwa haitembei. Nini kifanyike? Tuanze na wewe Profesa, lakini tutamalizia pia na Kegoli ambaye ndio naweza kusema ndio mwakilishi wetu wa vijana wa Gen Z.
Mimi ningesema kaka good luck Paul, hili wimbi la uwajibikaji wa serikali ningependa utapakae ukanda wote wa Afrika Mashariki, watu waamke, kodi zao zisiendelee kuporwa kiholela na ovyo ovyo. Vile umesema kuwa na maandamano sio ya kwamba serikali imesambaratika. Katiba zinaundwa kudhibiti serikali, sio kudhibiti umma, kwa sababu dola ya serikali ndilo linaloweza kuumiza raia. Tunapitisha katiba kuhakikisha kwamba serikali inawajibika. Haifai rais, viongozi, wajumbe kujipiga kifua, kutumia kodi kiholela na kupora mali kwa kusema kwamba oh, tumepigiwa kura, tuna muda huu wa kupora na kufanya uongozi mbaya. Mwisho ningesema hivi, hayawi hayawi, mwishowe huwa demokrasia itarudi Kenya, demokrasia itatapakaa Afrika nzima.
Sawa sawa. Naam, tumalizie na Kegoli. Vijana mnataka nini hasa? Maanake mnamfanya hata rais sasa anakosa nuru, anazidi anakona, si alivyoingia mwanzoni kidogo alikuwa mnampa mawazo kweli kweli. Mnataka nini hasa akifanye?
Naam, good luck. Tunataka sheria na katiba kuweza kufuatwa kikamilifu. Tunataka viongozi ambao wanawajibika na wana utiifu, uadilifu na unyenyekevu katika kutekeleza masuala ya umma. Tunajua kwamba katiba ya Kenya sehemu ya kwanza inasema kwamba mamlaka yote yako mikononi mwa wananchi na wanaweza kutekeleza mamlaka hayo moja kwa moja kupitia masuala kama maandamano ambayo imewekwa katika Article 37 ya katiba ya Kenya. Tuko katika misingi ya kisheria wakati ambapo tunaenda katika njia ya barabara kulilia uongozi bora, kumaliza ufisadi katika serikali yetu. Unapata kwamba serikali inaenda kukopa pesa ambazo zinakuja kuishia katika masuala ya ufisadi, na tunataka serikali ikomeshe hiyo mara moja, na haiwezi kukomesha ikiwa maejenti wa ufisadi ndio wanaoteuliwa katika wadhifa wa uongozi humu nchini. Mwisho ni kwamba hatuna nia ya kuchoma nchi yetu, hatuna nia ya kuharibu uchumi, ila twataka uongozi ambao unawajibika. Ikiwa twaweza kulala njaa siku moja, lakini tuweze kusherekea miaka yetu yote ya usoni, basi hiyo ni sacrifice ambayo sisi wa Kenya tuko tayari kupitia ili kuweza kudhibitisha uongozi bora katika taifa letu.
Sawa. Nakushukuru sana Kegoli, asante sana. Shukrani sana. Ni Edwin Kegoli huyo, mfuatiliaji wa siasa za Kenya, amekuwa pia mchambuzi wetu, lakini pia amekuwa mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakidai demokrasia na uwajibikaji katika taifa lake. Asante sana Profesa David Monda, yeye ni profesa mwenye asili ya Kenya ambaye anafanya shughuli zake huko Marekani, mhadhiri, mwalimu wa vyuo vikuu mbalimbali. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Najua hapa Marekani sasa hivi ni kama saa ni usiku wa manane sasa hivi, kama saa ngapi Profesa hapo sasa hivi New York?
Wakati huu niko Paris Ufaransa, kuja kuona Olimpiki kidogo hapa.
Oh, Sawa sawa, na tuwie radhi pia mtazamaji wetu atuwie radhi kwa sababu tulidhani bado uko New York. Kwa hiyo hata wakati tunazungumza tuliandika pale kwamba uko New York, kumbe uko Paris. Asante sana Prof, shukran sana
Shukran kunialika.
kwa kuzungumza. Na hapo Paris sasa hivi ni muda gani? Ni saa ngapi?
Hapa Paris kwa wakati huu ni kama ni saa 2:30, inaelekea saa 2:30 hivi asubuhi.
Manake tunatofautiana saa moja. Haya, tuko mbele saa moja.
Kwa hivyo leo naenda kuona vijana wa Shujaa, vijana wa raga wakidunda dunda kiwanjani, sakafuni, Shujaa mbele.
Na sisi tunao wanamichezo 7 wanaiwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo bila shaka utawaona hapo.
Good luck, Profesa hajanipatia mwaliko.
Asante sana, shukran sana Profesa David Monda pamoja na Edwin Kegoli. Hilda, mambo ya Olympic hayo Paris.
Naam. Wala Kegoli alikuwa anaulizia mwaliko. Haya, tukamilishe hivyo.
Sasa wewe nauli bado tutakuchangia.
Unaalikwa pia wewe, good luck nyinyi nyote pale studio mje.
Sasa shida
Paris, mji wa mapenzi hapa, mji wa
Shida sio kuja.
sio kualikwa, shida sio kualikwa Profesa.
mapenzi hapa.
Shida sio kualikwa, shida.
Mimi nitakuja na Hilda.
Yeye atafurahia sana.
Asante sana.
Paris, mji wa mapenzi hapa, mapenzi na Olimpiki.
Shukran sana. Unajua kabisa Paris ni ukisikia mtu anapelekwa Paris, ukiwa couple zile zinaenda Paris kwenda kuona mnara na mambo yanayopatikana Ufaransa, na imekuwa ni mji wa ndoto ya watu wengi kufika. Sasa mwenzetu profesa yuko pale. Shukrani sana, tumekuwa tukizungumza kuhusu haya ambayo yanaendelea kwenye nyumba ya jirani. Unajua nyumba ya jirani ikiwa ina changamoto, lazima pia na wewe jirani ufuatilie kwa karibu kile kinachoendelea, kwa sababu na wewe pia kuna wakati unaweza ukaathirika kwa namna moja ama nyingine. Nyumba ya jirani ikiungua, inabidi sasa wewe ndio uhosti majirani. Wanaweza wakaja kwako kutaka kula, kulala na vitu kama hivi. Kwa hiyo inabidi usaidie kuzimazima moto unapoanza ili mambo yasiwe mabaya hata kwako.
Naam. Na kama ulivyosema Afrika Mashariki ikiwa ni moja basi ni ndugu sote.
Yes.
Tunakamilisha hivyo kwa sasa.